Sasa wacha nikuambie ndugu yangu kwamba huyu Daniel vile anakuambia kwamba yeye ni ndugu ya John Kariuki. Wacha nikuambie ndugu yangu, huyu sio ndugu yake. Huyu ni rafiki yake ambao ndugu yangu sipendi mtu ambaye ananigusa nikiwa kazini.
Ndugu yangu John Kariuki, mbona umesema si ndugu wangu?
Daktari ndo amesema si ndugu yako.
Mbona unasema hivyo?
Na kuna kaukweli na tutajua, haiwezi enda mbali.
Mbona aje? Aje.
Sasa umeanza kuenda juu unajua ukweli, juu ni ukweli ndio maana umeanza kuenda.
Aje. Nataka niwaambie kitu.
Kitu gani hapo?
Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa wetu.
Mbona una 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia. Wala kutuambia.
Nauliza, baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey. Mo.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, manze, naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tulikuwa hapa na Irene, tulikuwa na Dan. So mliona vile tulikuwa tunaongea na Dan na Lista tuambie kitu. So ni kama alikuwa na kiburi, so watu walitaka kupigana by the way. So kama hujaangalia the last episode yenye imefanya mpaka nitafute daktari sababu hatukuwa tunaelewana. Ile kitu tulikuwa tunataka kujua kutoka kwa Dan, at least atuambie, hakuwa anataka kutujibu vizuri. Kuna vile naona ni kama anatuficha. So that's why nimeona nitafutie daktari, daktari afike hapa pia atusaidie tujue mambo mawili matatu. Before tuendelee, wacha kwanza jue kila mtu anashindaje. So Irene uko aje?
Niko salama.
Daktari?
Niko salama sana ndugu yangu.
Na ndani uko aje?
Ah, niko poa, niko poa. Yeah.
So daktari, nimekuita hapa, asanteni sana kwa kuja, sababu unajua kazi mingi unazifanya ukiwa mbali. Sasa nimekuitia hii ufanye unisaidie kidogo, sababu kuna vitu nataka kujua. Sababu kuna vitu naona tukiuliza huyu jamaa mwenye ako hapo kando yake anaitwa Dan. So kuna vitu naona tukimuuliza atuambii. So kuna hii story imekuwa okay, nijaribu kukuelezea before kuja, nijaribu kukuambia vile kulikuwa. Huyu mwenye ako hapa ni Irene, huyo ndo Dan vile nilikuelezea. Sasa Irene ni mama ya Alex na Caleb. Unaona? So Irene amekuwa nje akifanya kazi majuu. Aliacha watoto wake wakiwa wadogo sana. Akaenda majuu kufanya kazi sababu walikuwa wamekosana bwanake. Huyu mwenye ako hapo anasema kwamba alipewa namba na baba watoto achukulie watoto so that wasaidike. Lakini yeye kuchukua namba kwa mama watoto hakuambia kwamba hii namba nawapea ni ya mama yao. Aliwaambia kwamba hii namba ni ya sponsor. So wakamalizia kudate na watoto wake. So tumejaribu kukutana leo kumuuliza mambo mawili matatu, kuna vile hatuchukui poa vizuri. So that's why nimekuita daktari, tafadhali uweze kutuangalilia ground ikwaje, tuweze kujua ukweli ni upi.
Sasa ndugu yangu, kwanza wacha niseme ni asante sana kwa kuniita hapa leo.
Karibu.
Kwa sababu wewe pia unajua kazi ambayo tunafanya ni kazi mingi ambazo tunafanya tukiwa mbali na zingine tunafanya tukiwa karibu. Kwanza wacha niseme kwamba ni vizuri kwa hii maisha tujue watu ambao tunakaa na wao. Lazima tujue watu ambao tunaishi na wao na tujue ni watu wa aina gani, kwa sababu watu wengi wamekuwa kwa maisha wakiwa wanatesa watu wengine, wengine wanafanyia watu wabaya, mabaya, wengine wakitumia watu wengine magonjwa ambayo sio mzuri kwa maisha. Wacha sasa tuingilie kwa hii maneno ambayo imetuleta siku ya leo. Umenielezea vizuri na vile ulinielezea ndugu yangu kwamba huyu ndugu yangu Daniel vile ako hapa na dada yangu pale. Sasa wacha nikuambie ndugu yangu kwamba huyu Daniel vile anakuambia kwamba yeye ni ndugu ya John Kariuki. Wacha nikwambie ndugu yangu, huyu sio ndugu yake. Huyu ni rafiki yake ambao ndugu yangu sipendi mtu ambaye ananigusa nikiwa kazini, kwa sababu ile kitu ambayo naweza kufanyia ndugu yangu ni kitu mbaya sana. Mimi sipendangi mtu akinigusa nikifanya kazi.
Daktari, kwamba nimesikia ukisema huyu Dani si ndugu ya John Kariuki, si ango ya wale vijana.
Ndugu yangu, ambia ndugu yangu akae, mimi nifanye kazi yangu ambayo imenileta hapa. Mimi sipendi mtu ambaye ananigusa.
Bro, najua unasumbua. Huyu ni daktari yako hapa, ama hiyo heshima imekukosa?
Nilijua tu unaongea uongo. Unaongea uongo. No wonder unakaa Elaya.
Na nakuuliza swali.
Wewe si uncle yao.
Sasa huyu John Kariuki mmesema si ndugu yangu? Ache sasa.
Kwani si ni daktari amesema?
Ache.
Bro, kuna kitu unafaa kuelewa.
Ndugu yangu John Kariuki, mbona umesema si ndugu wangu?
Daktari ndo amesema si ndugu yako, na kuna kaukweli na tutajua, haiwezi enda mbali.
Mbona? Mbona mnasema hivyo? Mbona ache? Ache.
Sasa umeanza kuenda juu unajua ukweli, juu ni ukweli ndio maana umeanza kuenda.
Ache. Ache.
Rudi hapa tumalizie hiyo story, utuambie vizuri wewe si brother yake.
Okay, daktari tuambie kwanza, malizia kwanza kabisa.
Kwanza ambia ndugu yangu kwamba mimi nikifanya kazi sipendi mtu ambaye ananigusa, kwa sababu mimi ile kitu ambayo inaweza mfanyikia hapa ni mbaya sana, na sipendi nikianza kufanya mbaya. Natakanga kila mtu tufuate, kila mtu
Wacha afanye kitu mbaya nitendekee, wacha afanye.
Kila mtu
Sawa, sawa. Daktari, maliza kwanza.
Kila mtu aweze kujua ukweli. Hiyo ndio imenileta hapa. Mimi nataka kila mtu ajue ukweli wake na kila mtu aweze kujitoa ajue ukweli ni huu na ni huu. Kwanza ndugu yangu, nimekuambia kwamba huyo John Kariuki unasema ni ndugu yako, sio ndugu yako. Wamekaa na yeye kwa miaka mingi. Sasa amekuwa akijifanya kwamba yeye ni ndugu yake. Na kwanza alikuwa amemtongoza huyu dada yangu mara ya kwanza.
Huyu John Kariuki, yani huyu mwenye ni Dani alikuwa ametongoza Irene.
Huyu ndugu yangu Dani mwenye ako hapa mwenye anapiga nduru ni alikuwa amemchokosa dada yangu pale na vile dada yangu alimkataa huyu kwanza kwa sababu unajua ndugu yangu mimi mambo yako nayaona vizuri kwamba huyu ndugu yangu alikuwa anataka kumtoa pesa huyu dada yangu vile yako pale.
Kidogo tu nikuulize daktari, umesema alijaribu kunitongoza na mimi sikuwa namjua.
Ilikuwaje hapo?
Sielewi.
Sasa vile huyu ndugu yangu alikuingililia, alikuwa na intention ya kukutaka wewe kwa sababu na nia ambayo ilikuwa imemleta kwako ni kwamba alikuwa anahitaji pesa.
Okay, sasa mimi sikuwa na namba yake na sina namba yake hata saa hii nikiangalia kwa simu yake sina namba yangu, although hata sijui.
Like alimkatia aje vizuri?
Sasa hiyo namba yako alitoa kwa John Kariuki. Hiyo ndio namba alikuwa ametoa pale na hata huyu John Kariuki ajui hiyo maneno.
Oh, yani wakati alipewa namba achukulie watoto wasaidie kutoka kwa mama yao, yeye akachukua sheria mkononi akamkatia.
Vile yeye alikuwa na vile John Kariuki alikuwa amemtuma kwa dada yangu pale, alienda kumchukulia hiyo namba aweze kuongea na watoto. Lakini huyu kitu ambayo ilimpeleka kwa dada yangu pale ni alikuwa anataka kumtongoza dada yangu. Alikuwa anataka kumtongoza na kwamba alikuwa na intention ya kumuipia pesa.
Oh,
Na sasa daktari, mi sijai chat na mtu anaitwa Dan. Alitumia na alinichat wapi, tuliongea na yeye wapi, na alitumia namba gani yenye naweza angalia hizo chats nione kama juu ni chats only.
Oh, hakuingia kwa inbox yake akakwambia jina yake, maybe alikudanganya jina. Ama
Yeye
Ulisema jina yako ni gani wewe Dan? Wakati ulianza kuni chat mimi ulitumia jina gani?
Hata nilitumia namba different.
Sasa okay, wakati ulianza kunikatia mimi nikakukataa, uliniambia jina yako ni juu.
Hata hakuna haja ya kumuuliza, achana tu na yeye. Daktari si yako hapa daktari.
Sasa dada ndugu yangu nimekuambia kwamba wacha ni utulie kidogo nikuelezee mambo ambayo mimi nimeyaona na mambo ambayo yamenileta hapa. Kwamba ndugu yangu hapa alikuwa na intention mbaya sana kuja kwako, kwamba kuna mambo ambayo alikuwa amepanga na wacha niseme kwamba ulisema ufanya vizuri kukataa kwa sababu alikuwa amepanga njama ya kukunyang'anya pesa kwa sababu vile ulikuwa huko alikuwa anajua kwamba uko na pesa na vile alikuwa ametumwa na baba watoto alitumwa kwamba uweze kusaidia watoto, lakini yeye alijileta pale kwa weze kumsaidia yeye lakini wewe mwenyewe ukakataa. Sasa ndugu yangu
Kidogo tu daktari, so unajua Irene amesema huyu jamaa akimtafuta maybe kumtongoza maybe hajaiona mtu maybe Dani kwa inbox yake akimpigia simu akiongea like ni technique gani hiyo alitumia ndo akamkatia, sababu umesema alimkatia.
Alitumia namba ingine yenye alikuwa amechange jina akaweza kujifanya ndio alikuwa ametumia ili aweze kumconfuse dada yangu aweze kuingia kwa box yake na akaweza kumnyang'anya vitu zake kwa sababu mambo alikuwa ndugu yangu alikuwa vile unamuona hivi alikuwa amepanga mambo mbaya sana. Sio mtu mzuri vile unamuona hivi.
Wewe ni mwizi.
Kwanza amejifanya kwamba ni rafiki vile wamekaa na ndugu yangu John Kariuki sana kwa miaka mingi. Unajua pia wewe lazima ujue watu ambao mnatembea nao kwa maisha.
Oh, alikuwa anajifanya rafiki ya John Kariuki, kumbe si rafiki mkweli.
Nakwambia kwamba kuna watu ambao anaweza kuja kwa maisha yako kwamba kama ni rafiki yako mkae naye miaka mingi lakini baadaye akufanyie vibaya, akuharibie familia. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya ndugu yangu.
Unaona hapa anafanya wewe nilikuambia useme ukweli ukakataa bro wangu.
Mbona Kweli.
Hapa
Tena ushakuwa mwizi, ushadanganya, ulikuwa unataka kuniibia pesa.